Wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa na hongereni sana kwa kazi. Kampuni yetu ya Kapeto Media imeweza kupata wadau mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, hivyo tunawajibika kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Ndugu zangu, napenda kumwomba Director Chief Lucy ili aendelee kuhusu swala la atoe mwongozo kuhusu swala la hisa.
Asante sana mkurugenzi, kwa kweli ni furaha kubwa sana. Kama mkurugenzi alivyosema, kampuni yetu imeonekana kupanda sana na kwa kasi zaidi. Lameck ndiye anayeongoza kuwa na hisa nyingi kuliko sisi wote. Hongera sana Mr. Lameck.
Asante sana. Naamini ni ushirikiano wako ndio ulioleta matunda yote haya ndani ya kampuni yetu.
Hongera sana.
Asante. Hongera. Ah, asante sana. Asante sana.
Hongera sana kijana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Fanya kazi.
Asante. Nashukuru sana.
Asante. Kikao cha bodi kimeahirishwa na mkutano ujao Lameck atatangazwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya Kapeto Media.
Jamani, hongera sana mume wangu.
Ah, usijali mke wangu, juhudi zako ndo zimetufikisha hapa tulipo, na nadhani muda si mrefu naenda kukabidhiwa hii kampuni.
Kama mimi ndio mkurugenzi na kwa sasa Lameck anakwenda kutangazwa kuwa mkurugenzi mpya, ina maana atang'atuka kwenye kiti changu cha ukurugenzi na wa kampuni na kwenda kumkabidhi Lameck. Sitokubali hii tokee. Nitafanya juu chini mpaka nisalie kwenye kiti changu. Lakini nitafanya nini kama sitokuwa na hisa nyingi? Je, nishtaki kampuni ili ifilisiwe? Hapana, maana na mimi sitokuwa mkurugenzi tena. Je, nitumie majambazi wamteke Lameck au nifanyeje? Hapana. Je, niende kwa mganga ili nimuue kabisa? Hii inaweza kuwa sawa eti? Yes, lazima nimuue ili nimiliki mali zote na nibaki kuwa mkurugenzi na mmiliki wa kampuni.
Ichipeshe.
Nisaidie mganga.
Naona katika kampuni yako kijana Lameki ana hisa nyingi, anakaribia kuchukua kiti chako.
Ndiyo mganga.
Hilo ni tatizo ndogo. Nitakupatia dawa ambayo itamfanya apotee hapa duniani, nawe utamiliki mali zake zote pamoja na hisa.
Kweli?
Usiulize, ngoja nikupe dawa. Ichipeshe, ichipeshe, ichipeshe. Malanda, Malanda, ichipeshe. Malanda, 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 ichipeshe. Chukua ndawa, chukua ndawa, chukua ndawa, ichipeshe. Namalanda, namalanda. Sasa sikia, hiyo dawa kamwekee mlangoni katika ofisi yako, na baada ya hapo umwite. Akivuka tu mlango wa ofisi yako, kichwa kitaanza kumuuma.
Ehe.
Baada ya siku chache ataaga dunia.
Sasa akishakuwa ameiaga dunia, hizo mali na hisa zake tazipataje?
Kijana, kabla hajafa hakikisha unajenga mahusiano ya kimapenzi na mke wake, sawa?
Sawa mganga.
Baada ya kifo chake, mke wake atakupatia mali na hisa umiliki wewe.
Kwa hiyo napata mali, mke pamoja na hisa.
Utachingusha.
Du, hii baba lao.
Kijana, weka humo. Na Malanda. Sasa unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
Tukalale.
Tangulia tu, kuna kazi nataka niweze kumalizia.
Kuna jambo nataka nikueleze mume wangu.
Jambo gani?
Twende utanielewa.
Okay, tangulia.
Sasa mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani mke wangu?
Mume wangu, unaenda kuwa mkurugenzi sio muda. Je, unaonaje ukanunua gari ili kuongeza heshima ya kampuni na heshima yako pia?
Ni wazo zuri sana mke wangu, ila huoni kama ni mapema sana na kampuni bado ni changa?
Ni kweli mume wangu, lakini muda ndo huu huu.
Unajua nini mke wangu?
Mimi sijui chochote.
Kwanza kampuni bado ipo katika hatua za ukuaji, hatujawa bado na msingi mkubwa wa pesa kiasi hicho. Tunatakiwa kuzalisha pesa zaidi mke wangu, na mimi sitaki kununua gari maadamu ni gari. Nataka kutengeneza pesa ninunue gari ambalo hapa mjini hakuna.
Ni gari gani hiyo?
Ni gari gari kweli.
Sawa mume wangu, mimi kwako sina neno.
Haya mke wangu, basi tulale.
Sawa, usiku mwema mume wangu.
Asante na kwako pia.
Asante.
Ndio Lameck, nakuhitaji ofisini mara moja. Karibu bwana Lani.
Yes boss.
Kuna kazi nataka nikuagize mara moja.
Ndio boss, lakini najihisi kichwa kinanigonga gonga hivi. Hata sielewi.
Oh. Basi wahi tu nyumbani kapumzike, ila kesho wahi mapema.
Asante boss, nashukuru. Anita mke wangu,
Abe mume wangu.
mpigie Ayubu simu, mweleze kuhusiana na hali yangu.
Sawa, lakini ujikaze twende hospitalini.
Nitakuwa sawa, wewe nenda kazini, tusikose wote, sawa?
Ayubu, niache niende, mume wangu atakuwa ananisubiri.
Umeshaanza. We kidogo tu unamwaza mume wako.
Ndiyo, ameshatoa mahali kwetu, lakini
Mi nataka tena, naona kitandani siwezi choka nikiwa na wewe.
ndio uone.
Niambie shemeji yangu wa ukweli, unatoka wapi na unakwenda wapi?
Shemeji, yaani we kila siku pombe tu. Ah, hapana kwa kweli.